Ulikamatwa lini mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nimekamatwa, sitakumbuka ilikuwa ni labda nikiangalia faili.
Aliyesema ukamatwe ni nani?
Aliyokamata ni halmashauri, aliyoongoza msafara ndio huyu kwenda Monduli pamoja na Madangi. Huyu ambaye ana plot hapa ndio alinikamata pamoja na huyu.
Kama hapa imesema both parties. Mimi nataka kujua kwa nini watu wangu wa ardhi mmeruhusu mmoja aendelee, mwingine mnamkatalia. Mbaya zaidi ambacho mimi nakishangaa, hao wengine ni watumishi wa Wizara ya Ardhi. Ndio inaponipa mimi mashaka. Alafu nyinyi watu wa ardhi mnasaidi na wale kwa sababu ni wa ardhi wenzenu, mnamuonea huyu mzee. Mimi nataka majibu yenu. Kwa nini hawa wengine wanaendelea, mzee anakatazwa? Hawa wananchi wote hapa wakija kuona maafisa ardhi ni watu wa hovyo, wanakosea eh? Kwa sababu macho yao yanaona matendo yanayofanyika. Maskini ya Mungu, mzee ambaye ndio mzawa wa hapa, yeye anawekewa kifua eh? Nyinyi ndio mnafanya Wizara ya Ardhi inapata jina baya. Nini kilikupa kigugumizi kusimamisha wote? Status quo ilitakiwa iwe nini? Usimamie ruling, si ndio? Ulisimamia? Haikusimamiwa. Wewe unalinda watu, wewe unalinda uozo. Huyu hastahili kuwepo hapa tena, sehemu ambayo ina valuable land kama Karatu. Mgogoro huu unatutafutia wewe kupata kigugumizi kutekeleza kwa wengine, lakini kwa mzee unatekeleza. Wewe Madangi yuko wapi sasa?
Madangi nasikia amehama.
Kama nani? Land officer. Sasa naelekeza arudi hapa mara moja atoe maelezo ya hiyo ardhi aliipataje. Wakati hapa tunayo ruling ya mahakama. Tunaelewana? Na nataka Jumatatu Mheshimiwa DC aripoti kwako. Atoe maelezo kwa ruling hii, yeye alipataje hilo eneo na aliendeleaje na ujenzi. La pili, kama huyu mzee, kama umeruhusu hawa wengine kwenye open space ambao ownership haijawa determined, sawa? Umeruhusu ameendelea kujenga, mruhusu mzee, pima, iweke kwenye town plan, mzee aendelee na shughuli zake za kimaendeleo. Unanielewa? Endelea na ujenzi wako mpaka wewe utapotembelea, wewe utapopata kutoa kigugumizi, sawa? Huyu ndio mmiliki wa asili, hajawahi kulipwa fidia. Wewe unamzuia asiendelee kwenye eneo ambalo ni mali yake. Kwa nini hamkuwazuia wale ambao ni watumishi wa ardhi kupata hati? Bado Mheshimiwa DC yule bwana arudi atueleze hati alipataje kwenye eneo ambalo afisa mpango miji anasema ni la wazi. Mwenyeji na diwani na wananchi hapa wanamjua huyu ndo mwenyeji wa miaka yote, na ni 2004 ambayo ilitakiwa alipwe fidia, hajalipwa fidia. Maelekezo yangu aendelee na shughuli yake, msimbugudhi unless mmepata pesa ya kumlipa.